So schools in Kenya are reopening this week after well over 2 months of holiday. Sahii ni ile wakati watoto wanarudingi shule, unakuwa hata amecheza hata ajui kushika pencil, ajui kushika kalamu, hata alisahau kuandika jina yake. And that is where teachers have to start. Anyway, as we start the new year and the new term, there are some things that I felt that lazima walimu wajaribu kuchange. Especially several subject teachers, especially English teachers. English teachers, wachanani na laziness. You know, an English teacher ni mwalimu anakuwa na ujanja sana. This is a teacher who will focus on what is not important and ignore what is more important. Mwalimu wa kizungu ni mtu anaweza amua kureply message hapo akiwa na watoto, lakini juu hataki ajue kama ni kureply message ana reply ama ni nini, anaanza tu kuwaambia, "Today we are going to learn the word of the day. The word of the day is hippopotamus." Hippopotamus, hata sijui inasemangwa aje. Hippopotamus. Anawaambia, "It is not hippopotamus, it is hippopotamus. Hippopotamus, hippopotamus." Sasa wakiargue hapo between hippopotamus na hippopotamus, hippopotamus na wale wanaita hippopotamus, anawaambia warudie mara 10. Sasa hizo yeye ana reply text ati, "Say hippopotamus. Children, say hippopotamus." Wanasema hippopotamus. Na yeye ako hapo tu ana reply ya ex wake message. Nawaambia, "Say that again, hippopotamus." Wanafunzi wanarudia hippopotamus. Anaendelea kurudia tu again. Sasa hizo anaendelea kuchat na mtu wake, mnaona tu hapo ana smile smile. Watoto akimaliza kusema hippopotamus, anaambia tena, "Again, hippopotamus." They will say hippopotamus until the umptieth time. Number two, walimu wa hesabu. Walimu wa hesabu, apart from requesting for maximum cooperation na kuuliza wanafunzi ni nini hamujawafunza, aki tuache kutusi wanafunzi. Saa zingine kutoshika hesabu sio sisi, ni damu yetu. Personally, mimi hesabu ilikuwanga imenikalia kangumu. Mwalimu wa hesabu ni mtu atakuangalia hivi vile umeseng'eng'a akifunza improper fraction ama anafunza sijui ni matrices ama vectors, wewe umemwangalia tu umeng'ethia. Reminded me of my primary school maths teacher, madam fulani hapo hivi. So tulikuwa huko Germany, it was an international school, of course, group of polling stations. Sisi watu wa group of polling stations tuko hapo, we are in this maths lesson. And funny enough, I don't know how we used to be taught. We were in class 6. Tulikuwa tunafunza na our mother tongue na tunaelewa. So